Ni mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku
DC.
DC wa Instagram bwana. DC wa Instagram ameweza kumposti Anjella.
Yep.
Yes, tunafahamu kabisa kwamba ameweza kusainiwa rasmi kwenye record label ya Konde Music Worldwide ya Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Worldwide.
Na Mwijaku bwana ameweza kumwandikia ujumbe wa kwanza, mambo matano ambayo anatakiwa yazingatie kwenye industry ya muziki au Mambo 10 ya.
Mambo 10.
Mambo 10 ambayo anatakiwa yazingatie kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Lakini vile vile sasa hivi tena Mwijaku hajachoka, amekuja tena kuandika ujumbe mwingine na umepata comments nyingi sana. Mwijaku amemposti Anjella na kuja na kusema kwamba hebu niambie, mnamjibu vipi mtu mzima anayeshindani, anaye, ana kwamba, unamjibu vipi mtu mzima anayekushindanisha na mtu mwingine wakati wewe uko busy na mziki wako mzuri? Kwamba hebu niambie Anjella, unamjibu vipi mtu mzima anayekushindanisha na mtu mwingine wakati wewe uko busy na mziki wako mzuri? Akasema good music kama, manake ndio wimbo ambao ametoa, unaitwa Kama.
Ambao katoa. Kama.
Sasa huyu hapa wa kwanza akaja akasema kwamba sasa mnamtaka kwamba mnataka kufananisha pikipiki na ndege. Yaani huyu hawezi kumfikia Zuchu hata siku moja. Kuna maana kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya Diamond na msanii mwingine yeyote hapa nchini Tanzania. This guy is clever, genius. Ukiangalia Alikiba alipoanzisha lebo yake na kusaini vijana, kosa kubwa alilolifanya ni kushindwa kuwapa muda as a solo artist, wakawa wanaimba as a bendi. People au watu wakashindwa kutambua vipaji vyao kwa moja moja. Kwa kweli iliwapa tabu sana. Kila mtu alipoimba peke yake walishindwa kueleweka. Na hadi hapa ninavyoandika hii text, sijui wako wapi wale watoto wa Alikiba. Was a big mistake. The same thing to Harmonize. Kwamba the same thing to Harmonize, kitu ambacho anakifanya kwa Anjella kutoka kufanya naye kolabo ya All Night, kolabo ambayo watu hawajaipa nafasi. In short, is not a hit song. Hilo halipingiki. Then akamtambulisha tena kwa kolabo ambayo amefanya naye tena yeye, jambo ambalo watu wameshindwa kuelewa, huyu binti kweli ana kipaji ama anabebwa na kolabo zake na yeye, yani huyo Harmonize. Diamond naweza nikasema ndio king wa muziki wa Tanzania, I mean king of Bongo Flava, na nikili kwamba na ana akili kubwa sana. Ona alivyomtambulisha Mbosso kwa ngoma zake mwenyewe, akamtambulisha Lava Lava kwa ngoma zake mwenyewe, akamtambulisha Rayvanny kwa ngoma zake mwenyewe, akamtambulisha Zuchu kwa ngoma zake mwenyewe, then kolabo zinafuata baadaye. Wakati huo watu wameshatambua uwezo wao binafsi. Cha ajabu Harmonize kasahau kama hata yeye alitambulishwa kwa ngoma yake mwenyewe, yani Aiyola. All in all, nimtakie tu kila la heri Anjella katika safari yake
ya muziki. Watu wanaandika bana. Mtu anaandika makala ndefu, anakaa anaandika, anaelezea. Yaani kwamba anaandika ujumbe huu watu uwafikie, atakayesoma ajifunze na aelewe kwamba mimi nilichokuwa namaanisha ni hiki hapa. Kaandika of course, kaandika kuna vitu ambavyo vina point, vina mashiko ya kuhusiana na kuhusiana na utambulishaji au record label, utaratibu. Kwa mfano katolea mfano Kings Music ya Alikiba. Unajua Alikiba hata ile ngoma yao ya kwanza walitoa kama wote.
Bendi.
Walitoa kama walitoa Alikiba, Ketuga, Chidi, Kili na mdogo wake Abdukiba. Watu wakasema kwamba wasiwe na kikundi, yani Alikiba sivyo ameamua kuwa na kikundi cha muziki, watakuwa wanatoa wote. Tena ngoma iliyofuata Alikiba kuwemo, wakatoa tena wale wengine. Kwa maana akasema mbona kama vile mwendelezo.
Kwa hiyo anasema kwamba angewaacha akawa anatoa kila mtu kivyake,
Kivyake. Kwa walipoanza kutoa kila mmoja kivyake wakawa waeleweki.
wanakuwa wanapelea, sema da, kumbe wanategemeana hadi wangekuwa kundi ndio kidogo ngoma inakuwa ina sound, lakini pekee yake mbona vile ngoma haijasimama hii. Kumbe toka mwanzo watu wangewaaminisha kwamba watu kwamba kila mtu akaamini kwamba mmoja mmoja anaweza, kwamba kama ni Chidi, Chidi anasimama, yani anamtambulisha kama na msanii anaitwa Chidi, na wiki ijayo atatoa ngoma, atatoa yeye, hii wiki hii atatoa mtu fulani.
Wangewazoesha.
Kwa watu wanakuwa wanajua, ah, mshikaji anaimba, mshikaji anaimba, kwa akiwa kama so artist, yani yeye mwenyewe single. Lakini hizi vikundi sometimes viliwapoteza hapa
Kwa pia hata kwa Harmonize pia ameweza kutolea huo mfano bwana, kwamba amemtambulisha Anjella kwa kolabo, na mara ya kwanza pia Anjella kufanya kazi na Harmonize walitoa kolabo.
Ya kwanza. Yep.
Kwa maana yake hamna wimbo wa Anjella kama Anjella.
Kama watu wakampima kama yeye yani peke yake hana wimbo wa kwake peke yake.
Yaani maana yake Anjella hana wimbo hadi sasa hivi wa kwake peke yake.
Kwa ametambulishwa, lakini nyimbo zote yupo na Mwamba. Ndio na ile ilivyo
Alafu Anjella alikuwa anaimba cover.
alikuwa anaimba cover, hana nyimbo, hana okay.
Hana wimbo wake.
Kwa inakuwa ni sawa na Ibra kipindi kile amefanya naye ilikuwa ni one night stand au one night stand inaitwa hivyo. Watu wakaanza kusema hivi, ah, kwa nini usingemwacha dogo akaimba afu akaimba mwenyewe si nini vitu kama, lakini Ibra alikuwa ameshaingia mjini. Ibra alikuwa ameshasikika kwa ngoma zake zenyewe. Wakaja kwa watu walizusha maneno, ah, ungemwacha tu akaimba, si ni mara umeweka kwenye akaunti yako, si vitu kama vile. Watu wakusa
Hii hapo kulalamika kwamba eti Ibra wangemwacha Harmonize akaimba.
ndio kwa kwenye akaunti eti.
Yaani kwenye account
Ah, kweli sure. Kwamba kwa nini umeweka kwenye akaunti yako? Ungemwacha dogo akawa kwenye akaunti yake.
Ili akapata subscribers.
Ya kweli sure.
Unaona? Kwa watu bwana wanalalamika kwa hilo, lakini yote na yote sisi tunafikisha tu habari. Sisi ni matransporter.
Sisi ni waleta habari, tunatoa huku tunaipeleka huku. Kwamba umesahau kina Rayvanny, Lava Lava, Zuchu wote watambulishwa kwa nyimbo zao.
Hadi wewe mwenyewe.
Hadi wewe mwenyewe uliacha ngoma yako ya kwanza Yola Yola yo ai.
Alafu baadaye ndio kifuata bado.
Ikafuata bado walifuata aitwa bado na Mondi kitu kama hicho. Kwa maana yake ulianza ngoma na bosi, baadaye alianza wewe mwenyewe, baadaye ukaja kutoa ngoma na bosi. Kwa hiyo wanamshauri unafanya, lakini kila mtu aga ana mbinu zake za kivita. Kwa sababu hapo alikuwa anafanya hivi nafanya hivi. Kila mtu aga na mbinu zake.
Kweli. Yasa kwamba safi sana, umeandika pointi mno. Kwa sababu kwamba Ibra pia alimshirikisha Harmonize. Kwa sababu kwamba safi sana. Kwa sababu kwamba bwege yote hawezi kuelewa kwa sababu wanatumia bangi. Kwa sababu kwamba chukua kinywaji hapo ulipo na kuja kukulipia. Kwa sababu kwamba unafaa uwekewe mnara wako bro wa ukumbusho. Kwa sababu kwamba mwanaume una akili mpaka unakera. Kwa sababu kwamba historia na civics ulikuwa unatusua ngapi rafiki yangu? Sio kwa ese hiyo aise. Kwa sababu kwamba safi sana umeongea pointi, yani nimekupenda bure. Mwingine akaja akasema kwamba nashukuru kwamba unakurupuka kwa sababu hela zina, kwamba anakurupuka kwa sababu hela zinasumbua. Akina Chidi pamoja na Kili aliwatambulisha lakini hawana ngoma hata moja mpaka leo. Anatambulisha msanii mwingine, si anatumia kiki tu hapo. Ibra hadi leo kwamba akiwauliza baadhi ya Watanzania hawamfahamu. Saa hizi anawasainisha zaidi ya wasanii watano, lakini hakuna msanii anayepiga show hata mtaani watu wakamwelewa. Anasema hapo ndo narudi kwenye kauli ya Diamond kuwa anajifanya kuwachukua vijana wasaidie, kumbe ndo anawapoteza. Alafu nahisi hashauriwi huyo bosi wao. Yaani kila ambacho anakitaka yeye ndio hicho hicho kinafanyika.
Kwamba ashauriwi na mabosi wake. Kwa hiyo hawasikilizi mabosi. Watu wana mambo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.